Ili tu wakuharibie ndoa. Nilisema shetani anapokuwa amekuvaa, nisikilize, shetani anapokuwa amekuvaa huwa havai tu kichwa. Sote flat. Kama ni mwanamume atavaa mpaka sehemu zako za siri. Kama ni mwanamke atavaa mwili wote. Angalia mama anasema, yaani hata alikuwa akipika mboga, hata iwe na ladha kiasi gani, haiwi na ladha. Hii kitu kingine tena. Maiki iko moja kwa ngapi? Mikono ilikuwa inapooza au ilikuwa nini inatokea?
Mikono ilikuwa inapoa sana, hata nikimsalimia mtu alikuwa anashangaa. Hata juzi nilipokuwa nimedondoka hapa, baada ya maombi nikapoa, ikawa zaidi ya pale. Nilipokuja mbele ya madhabahu ukanimwagia maji, nikaendelea kuwa vizuri kidogo. Hata mama kiongozi wangu wa Mbalizi nilivyoenda kumshukuru kwa maombi, aliniambia mwanangu, mkono umepoa sana, kwa nini? Nikamwambia na mimi nashukuru leo mama Mbalizi ambaye yuko huko ni kiongozi, kuna kijana afu kuna mama.
Kiongozi wa Mbalizi nani?
Nilienda kumsalimia kule, nikamwambia mama, nashukuru kwa maombi yenu, naomba mzidi kuniombea nifunguke.
Aha. Ndiyo. Nini kimetokea toka tulipovisha hii pete?
Kwa siku ya jana nikawa najisikia vibaya sana, mkono ulikuwa unavuta sana. Baadaye ukawa kama unataka kufa ganzi, ganzi ile ikawa inachoma choma, nikaupiga piga, nikamwambia kwa damu ya Yesu utakaa vizuri tu, hata kama ulikuwa unatumia jiombe.
Mganga alikupa nini nyumbani?
Mganga baada ya kusumbuka sana kwa mambo mengi aliniambia sasa inabidi uwe mganga na saizi. Akachukua shanga, akachukua na kitambaa cheupe, aliniambia akamwambia leta. Nikavinunua, nikampelekea. Akafanya magano, wakati akiwa ameweka silaha zote ambazo mnazifahamu, visu, jembe, mikuki, yaani kila aina ya silaha aliweka pale.
Hapo naota ndoto.
No, hiyo ni life. Hiyo ni kabisa.
Mganga akasema sasa wewe unatakiwa kuwa mganga.
Natakiwa kuwa mganga kabisa, lakini kwa kuendelea na vile vitu kwa kweli nilivyopewa, na kila nikirudi nyumbani nakuta redio imewashwa Mpanji, nikaa najioji sana na vile vitu pia nikivishika nilikuwa nauma sana kichwa. Nikiendelea kusikiliza redio,
Kwa hiyo ngoja kwanza, pale kwenye agano la mganga la uganga palikuwa pana wembe, pana mkuki.
palikuwa pana mkuki, kisu, rungu, kuna fimbo zao zingine ziko kama wamechora watu, vibuyu kwa aliviweka mlangoni na akasimamisha pale, akaambia simama hapo.
Mganga wapi wewe sasa?
Mganga ni wa Sumbawanga,
Wa Sumbawanga. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio,
Hii yote ni katika kuhangaika kutaka kupona.
ndio, sababu kuna mambo mengi kama nabii nilivyokuambia, mengine sio kueleza.
Na mimi mwingine siwezi kupeleka huko.
Ndio.
Nataka tuongelee ndio maana yale ya ndani ya saki yale. Ndio maana mengine siyakuuliza, yaani nimekuuliza yale ya kwetu madogo madogo.
I say, kwa kweli vile vitu nilikuwa navyo, lakini nilipoelekeza wazazi wangu walipinga. Kama mamangu akaambia hivi vitu bwana, hapana. Japo yeye anauma sana. Anauma sana sana. Sababu nimemwambia mganga mamangu anauma. Alipooza kiasi kwamba hata kutembea kwa hawezi, kila kitu hapo. Kwa tulikuwa naye hospitali, nikamrudisha nyumbani, nikamwambia yule mganga, basi nataka uje umtibu mama. Nauli kila kitu nitafanya. Uwe na amani, kwa mifugo itauzwa, lakini alishindwa hela na alishindwa kuja nyumbani. Najua fungu langu lilikuwa kwa Mpanji.
Amen.
Kwa hiyo
Wewe siku moja sasa ulipopewa mafuta ya upako, alikuja mganga. Hebu tuendelee.
niliumwa sana sana kwa kiasi kwamba nilikata tamaa. Niliamka siku hiyo asubuhi sana nikiwa siko sawa. Kuna dada anasali hapa, ilibidi namba yake sina. Nilienda kwa jirani nikaomba namba kutembea, nilikuwa siwezi, damu nilikuwa sina. Na niona leo nina afya hii kidogo imerudi, damu mpaka niliishiwa. Nilipoenda pale nikamwambia naomba namba ya dada mmoja hivi, akanipa. Nikampigia nikamwambia uko nyumbani? Akaniambia ndio. Unaenda kanisani? Ndio. Nikamwambia kama unaenda kanisani, uwezekano wa kufika kanisani sina, naomba nibebee damu ya Yesu, mafuta, maji na chumvi, vitu niletee.
Na wewe kanisani hujawahi kufika. Hujawahi kufika.
Sikuwahi kufika nabii.
Lakini unajua damu ya Yesu inapatikana hapa.
Ndio sababu ulikuwa ukiomba nafuatilia.
Ah, kumbe wanajua.
Kwa hiyo nilimwambia kwanza kabla kuleta hivyo vitu, najua utaleta jioni, hali yangu ya leo ninavyoiona inakoenda sio, naomba niletee mafuta kwanza ambayo nayo nyumbani. Akaniambia yamebaki kidogo, nikamwambia hayo hayo leta na nauli nakupa. Akaletea. Wakati huo nimeumwa, nilitoka mwezi wa, ilikuwa tarehe 9 nilifika hapa kutoka nyumbani, nilianza kuumwa kwanza Kyela. Nilipofika hapa nikawa kama nazidiwa, kama nilivyokuambia mchungaji, mambo ya pale nyumbani. Kwa hiyo nilipopewa yale mafuta kwanza, yule mtoto alileta siri sana, nikamwambia hata walioko hapa nyumbani wasijue mafuta.
Mafuta yaje kisiri
Yule mtoto alipofika maeneo ya nyumbani baba akadondoka. Alipodondoka nikamwambia njoo, akaja akanipa. Anapoondoka tena akadondoka. Alipodondoka nikamwambia nenda, usikimbie, tembea taratibu. Alipokuwa anafika nyumbani kwake, mimi nikachukua mafuta nikazungusha, nikamwambia kwa mafuta yake nabii na kualika leo nabii yangu Mpanje, ukasimame juu yangu, kilichoko humu kichwani chote kikatoke kwa jina la Yesu. Kikalia kwanza kama bomba kichwa, nikashake, afu nikachukua tena nikarudia.
kichwa
Ndipo nilipoona hii shingo yote inapanda hii misuli. Dadangu alikimbia kwanza, akasema bwana isubiri kwanza. Afu redio ilikuwa Jumapili, redio inaendelea pale inaimba imba. Nikasema hata hii sauti ya redio sitaki, nikaondoka. Nikaenda kwanza kwa jirani yangu, nikamwambia naomba kukaa hapa. Nikiwa njiani ikabidi wanishike. Yaani nikawa nahisi kabisa kama nataka kupoteza ufahamu, nataka nianze na mbio. Nikaanza kuvua nguo, dada akaniambia kaa chini. Ikabidi nifungue tu sweta nikae hapo. Nilisweti kwa muda mrefu, kichwa kikapigana, yaani kama vitu vilikuwa sijui vinafanya. Yaani mishipa hii jamani, hii inapandaje inafika hapa inarudi. Inasinyaa kabisa na kichwa hapo nikaanza kufunguka. Nilikuwa kama na miezi miwili chakula sili ipasavyo, yaani kama nikinywa juisi asante Yesu. Nilinyanyuka na mimi nilienda kuchuma mboga maboga na kwenda kuchemsha na kupika chakula kumpa na mume wangu wakati nilikuwa sipiki. Nilikuwa nashinda na lala kitandani.
baada ya mafuta.
Baada ya mafuta. Jioni yule mama alivyoniletea vile vitu, ikabidi nikafuatilia kusema kuna ukuta wa Yeriko, zungukeni ukuta wa Yeriko. Sasa ilibidi nipige ile nyumba damu ya Yesu, nikiweka na maji nikachanganya kila kitu na mimi nikawa naoga. Siku ya kwanza
Sasa baada ya kupaka mafuta akaja mganga akasema nataka kuchanje chale.
siku ile ile nilipaka yale mafuta, dadangu akasema sasa nimekuletea mtu akusaidie upone.
Lete mzigo huko.
Nikamwambia hapana, mbona mimi nimepaka mafuta ya kinabii itakuwaje? Akasema utakufa wewe. Yaani mimi nimeenda kule wameniambia umebakiza siku chache tu. Nikamwambia hizo siku chache mimi nataka nizione. Mimi nimepaka mafuta ya kinabii. Kama kweli unajiamini mwanangu, basi nichanje.
Mganga huyo, kama kuna unajiamini chanja, lakini mimi nimepaka mafuta,
Chanja. Nikakaa. Nimepaka mafuta ya kinabii ndio maana unaniona nimeamka nilipolala. Akanichanja chale mbili hapa. Aliponichanja ikatoka damu nyeusi kama goti la baba. Ile damu ilikuwa nyeusi, akasema nyeusi.
damu nyeusi kama hapo.
Akapaka dawa, akasema unahisi panauma? Nikamwambia hapaumi hata kidogo. Akasema mbona watu nikipaka wanaruka kabisa walipokaa. I said, dada subiri, nitakutafutia mkakangu mkubwa zaidi yangu. Basi
Haya, hebu tuachie hapo kwanza. Mganga anakuja anasema nimekuja sasa na dawa. Mama anasema mimi nimepaka mafuta lakini ya kinabii hapa. Kama kweli unajiamini wewe, chanja. Chwa!